Tafuta. Ha, kanatandika. Ha, kanatandika. La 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 la. La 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 la. Ah, acha nimwage babu niende shambani. We babu. Babu.
Abe mjukuu wangu.
Babu. Babu.
Abe mjukuu wangu.
Mimi nataka kwenda shambani.
Naona shambani?
Eh.
Naona jua hili.
Leo kanatandika.
Uko vizuri kwenda kusafisha shamba.
Ni vizuri kabisa babu. Haya.
Sawa mjukuu wangu.
Haya, kwa heri babu.
Haya.
La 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 la.
Jua lishachomoza sasa. Nauza na umeshika, lakini itabidi ng'ang'ane. Oi. Ah, kiuno bwana. Ile angekuwa mjukuu wangu yuko hapa angesaidia saidia, na ameenda shambani. Acha nipumzike kidogo alafu nitaendelea. Kajua nikakalita.
Ah. Ha. Teneza enda shambani nipate mavuno.
Wazee siku hizi sio kama zamani, lakini tutang'ang'ana tu. Mzee Doma ananichanganya huyu. Mjukuu wangu amebakia tu mtoto mmoja, nataka mtoe kafara. Sitaki, nitakataa.
Ha. Kwani huyu sistangu ameenda wapi? Si nimemtuma kwa babu. Hata sasa hajarudi. Atakuwa ameenda wapi? Nitamfuatilia. Au yuko kwa babu? Ah, yuko kwa babu. Nitamfuata kwa babu.
Sasa watoto wangu nilitoa kafara, wajukuu zangu nilitoa kafara, abaki mtoto mmoja tu, yani niko naye hapa, mjukuu wangu naye nitaka nitoe kafara. Itakuwaje sasa? Nani atakayenisaidia hapa? Kwa hili silifumbii macho, liwalo na liwe, kitakachozaliwa nitakinyonyesha.
Msolo. Habari yako Msolo?
Nzuri sana mzee Doma.
Kama tulikuelewana.
Karibu. Na ujio wako anishtua.
Usile jambo letu ndio umefikia wapi sasa?
Mzee Domo, ni kweli najua muda wangu sasa umefikia kutoa kafara, lakini baki tena na mjukuu mmoja. Watoto wangu, wajukuu wazangu wote nilitoa, abaki mjukuu mmoja tu yani. Sasa kama mzee mwenzangu, naomba nipatie maoni.
Mzee Solo, kama unavyojua huo ndo utaratibu wetu. Ikifika time yako ya kutoa lazima utoe. Toe. Mimi nilitoa, imefika time yako waleta malalamishi, na kama unavyojua mwezi ukiwa mkubwa ndo watu wao wanatoa kafara, na time yako ishafika sasa hivi, muda umewadia. Kilingeni twataka kule. Mzee Solo, mimi sina cha kukusaidia, utaratibu wetu wa ujua, aidha utoe ama utolewe wewe.
Wewe jisikia cha kutaka kusema.
Kwa hiyo wafikia hapo, mimi kama ninavyokuambia, mimi nishatoa mtoto wangu, wajukuu wangu zote nishawamaliza, na wewe ulikuwa hapo ulijionea, sawa?
Da, kumbe alisema sio mzee wa zamani, sio busara. Nimeamini leo.
Wewe wanitukana
Sio na kutukana. Nimekwambia nisaidie.
sasa, neno gani wewe niambie? Mimi familia yangu yote mimi nishamaliza kila kitu kabisa. Nyumbani sina mtoto, sina mjukuu, hakuna mtu mwenye anacheza pale, ni mimi peke yangu. Kwa hiyo wewe toa mjukuu wako.
Ala. Ha? Kazi za kijijini hizi. La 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 la. Haka kasista nikikashika nitakafinya. Tantambua. Mimi huyu sister nitamfinya finya.
Dogo langu.
Oi.
Poa kabisa.
Shwari kabisa.
Ah, haonekani siku hizi.
Eh. Ah, mimi niko shambani tu.
Eh?
Nimemwacha babu yangu pale shambani, pale nyumbani aendelee na maongezi yake.
Eh. Vizuri sana.
Eh.
Eh.
Natayarisha mashamba.
Ndio hivyo, si msimu wa mvua sasa hivi umeanza.
Sasa ni msimu wa mvua sasa.
Ah, sasa ndio hivyo, mambo ndio hayo hayo.
Hivyo ndio inavyotakikana sasa.
Eh.
Eh.
Sasa mkubwa, kuna kazi mimi nilikuwa nataka nikukabidhi wewe kwa sababu nimeangalia wewe ni kijana ambaye uko na bidii zako kabisa.
Eh. Eh. Kabisa.
Sasa kuna shamba langu pia nataka unisafishie safishie angalau.
Hamna shida, hamna shida.
Sasa sijui baadaye nije nikuonyeshe ndo tuongee mambo na bei ama ni vipi vipi?
Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tayari.
Hivyo.
Eh.
Sawa, hakuna shida.
Hakuna shida.
Wewe baadaye nitakupitia.
Haya.
Nitakupitia pale nyumbani.
Haya.
Eh.
Haya.
Haya.
Kwa heri.
Ah, sawa, baki na siku njema basi.
Haya.
Ah.
Sasa hii jua linawaka, nasikia njaa mbaya sana. Itabidi niende nyumbani.
Mzee Solo,
Mzee Domo, sema nakusikiliza.
usijifanye huelewi. Kila kitu, taratibu zote nishakuelekeza. Bado wewe
Mzee Domo, kwa hili siwezi.
huwezi. Kwa nini?
Nilitoa mtoto wangu, watoto wa mtoto wangu, nikatoa mjukuu wangu, na sasa nataka nitoe mjukuu wangu. Kwa hili siwezi.
Hayo ndo mambo yetu na ndo utaratibu wetu, na ninavyokwambia sasa, hii si ombi, ni amri. Aidha utoe ama utoe, sawa?
Mzee Domo, siwezi. Ni aliyesema mzee wa zamani sio busara, ni kweli nimeamini.
Kwa hiyo wantukana mzee Solo?
Sio na kutukana.
Wantukana.
Sikutukani mzee Domo.
Na kama nilivyokuambia mzee Solo, kama nilivyokuambia, mtoto wako twamtaka.
Mzee Domo, siwezi mzee Domo. Na siwezi karudia kauli yangu tena. Kauli yangu nikishukisha chini haiwezi karudi tena kinywani. Nikirudi kinywani ni vitendo tu.
Kama ni wenzako wanatoa tu bila tatizo. Na ninavyokujua wewe, tukifika kule kilingeni huwa wang'ang'ania zile nyama steki, huwa wang'ang'ania steki. Na ninavyokumbuka juzi mimi nilimtoa mtoto wangu, walifurahikia sana kule kilingeni. Wewe unaona kutoa mtoto ni rahisi? Mjukuu wako anakushinda, mtoto wa mtoto wako, mtoto wa mtoto wako wakushinda.
Sio hivyo mzee Domo. Nimekwambia mimi.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo ni kutoa mjukuu wangu. Sasa nimeshakuwa mzee, siwezi tena kazi. Nani atakayepalilia shambani?
Lakini utakacholima ndo utakachovuna. Ulivyokuwa waingia kwenye hii ligi hukushorua na mtu yoyote, nilikuelekeza kila kitu na ukakubali. Sawa?
Mzee Domo, siwezi katoa.
Solo, mzee Solo, mbona kwenye solo ya kutoa umekuwa mkaidi sana? Kwani ule mtoto akona nini?
Mzee Domo, nimekwambia mjukuu wangu amebaki mtu mmoja tu ambaye sasa ndio niko naye hapa nyumbani, nisaidia kazi na kupalia shambani.
Hiyo haiwezekani.
Sasa tafanya nini mzee Domo?
Ah, huyu mzee Domo si mchawi huyu? Anafanya nini hapa? Kijijini kote watu wanamtambua huyu ni mchawi. Kwa nini anashikana na babu yangu?
Mzee Solo, mzee Solo, usifanye mambo magumu, sawa?
Mzee Domo, sio mambo ni magumu mzee Domo.
Wewe ufanya mambo yawe magumu. Mzunguko ushafika kwako.
Shikamoo babu.
Marahaba mjukuu wangu.
Shikamoo mzee Domo. Wewe
Mjukuu mwenyewe tunamlongelea si ndio huyu hapa?
Ni huyo, lakini siwezi kumtoa kafara mjukuu wangu.
Mjukuu wako kwa sawa sana, na ninavyomuona huyu atatuongezea nguvu sana. Mzee Solo, fanya haraka haraka, mjukuu wako tumpate kule. Huyu ako na mambo, atatufaa sana.
Kwa hiyo ongelea kafara tu. Wanaongelei mimi.
Kuhusu nini sasa?
Sasa nikimtoa kafara tabakia nani hapa?
Nishakwambia familia yangu yote nishaimaliza. Wewe mjukuu.
Siwezi. Na kwa hili sioni.
Sasa basi, ujumbe wangu ushaupata, si mara ya kwanza wala mara ya pili kukwambia, na naondoka. Nikirudi tena, aidha unipe majibu yangu kamili, ama wewe ndo uwe kafara yetu. Shamaliza.
Shaka kuwa mgumu sasa. Mjukuu. Itabidi mjukuu wangu asitoke tena kwenda shambani. Maana mzee Domo namjua dhara, kita kitu chake lazima kipate.
Yule jamaa vipi jana?
Ah, chuga.
Sasa alisema atatokea asubuhi hapa. Sasa saa 4 sasa.
Saa 1 mpaka sasa hivi basi hajaja kurudi.
Chuga eleweki, Chuga eleweki. Ndio maana mimi ile dili lake nilikuwa sitaki kutengeneza, unaona.
Yaani mimi mwana chumba.
Chuga anafeli Chuga, unaona.
Jamaa hata simuelewi.
Sasa check. Sasa hapa akija mnamkaba vizuri pale, unaona.
Atupe do tukachukue mzigo.
Mnamgandamiza. Unaona sasa hakuna mzigo hapa. Si unaona hata kwenye kumepoa hapa.
Eh.
Unaona moshi upepei mbona?
Pia mimi mzigo basi ulikuwa ulibaki ule jana.
Oi Masela.
Ah.
Nasema nimpe. Oa.
Namba au si?
Ule.
Naona mmechili kweli.
Au umemwona Chuga kwa njia huko?
Vipi? Hata nilikuwa nataka kumuulizia hapa. Sijamuona Chuga mimi.
Ah.
Jana alisema atatokea asubuhi hapa.
Chuga
Sasa pesa ameleta mzigo ama?
Bado tumsubiria ndo.
bado, Chuga ndo tunamsubiri hapa.
Sasa mbona azingua huyu?
Ah.
Sasa watu jamaa mwenye mzigo huko sasa yanipigia yanisumbua toka asubuhi hapa.
Ah, vipi huyu? Acha nimcheki.
Au si?
Lokisha yangu. Nini mbaya babu, mbona hujafika kijiweni? Ishu gani sasa? Eh? Kati. Nasema kuko na ishu.
Asemaje?
Sasa kuna
Simu imekata sasa, sijui sielewi. Acha nipigie tena niulize.
Pigie fasta mazee kwa sababu jamaa yaweza piga sasa hivi hapa.
Oi, uko na ishu gani bro? Niambie, tutafika hapo haraka sana. Sielewa. Umefika wapi? Harakisha basi, harakisha. Eh, si tunaidili na hizo ishu. Hatuchekelei maovu sisi.
Acha hebu nimpigie, udogo ni mjinga sana. Yaani haelewi chochote kabisa, acha hebu nimcall.
Hello?
Wewe inspector, mbona vipi? Sijaona hadi call yako tokea asubuhi.
Sasa kuna jamaa nategea hapa. Jamaa mmoja jana alichukua mzigo mwingi, sasa alikuwa ndio ataniletea asubuhi.
Ah, mwanangu cheki wazingua wewe.
Usmail nafika sasa hivi.
Ah,
Jamaa yeye amesema yuko kwa njia sasa.
achwari.
Alafu
Au dogo cheki. Ni fala huyu dogo. Azingua, mimi anachukua mzigo alafu unamsubiria mimi afiki huyu. Anikoroga kabisa yani.
jamaa amesema yeye jana anafiki.
Yaja lakini achana naye.
Afrika.
Alafu unajua ni nini jamaa?
Unpiga na namba gani wewe?
Yenye alikuwa anakuja mazeni nimeona pisi. Si ndio huyu?
Sasa watu wanaongea vitu vya muhimu, waongea mambo na pesa.
Wewe Masela,
Ul.
Vipi? Wanaongea vitu vya muhimu, zungumzia kuhusu. Wewe mwanangu vipi?
Shwari.
Mbona kama mbona
Shwari, mbona umekawia?
Cheki
Alafu
umeisha sasa?
mazee, kuna mzozoro hapo nyumbani hapo.
Sawa, acha na mzozoro mwanzo, acha na mzozoro
Mzoro gani check?
Go cheki.
kidogo. Pesa mwanzo. Letea pesa, nataka kachukue mzigo jamaa.
hey, acha tumsikize kama kuko na issue gani kwao.
Pesa kivipi mwanangu? Cheki, njoo nikwambie kama kuna issue pale nyumbani.
Cheki pesa haitafika pesa.
Sawa, tunaongelea chemsha.
Cheki tulia kabisa wewe, nikwambie mimi.
Naambiaje?
Kuna nini?
Check.
Kuna nini?
Nani?
Unaamini babu yangu ni mchawi?
Ha?
Baba yako ni mchawi?
Unaweza amini babu yangu ni mchawi? Mzee Solo na mzee Domo.
Ni mchawi?
Haki ya Mungu tena.
Je, yule
Wachawi wote kule mwanangu sisi tuliwamaliza.
Sasa acha nikwambie, nimewasikia kwa masikio yangu haya mawili wakisema watakumtoa kafara mimi.
Eh. What?
namjua nini mzee Domo ndo hawezekani.
Sasa ndio maana hujatokea toka asubuhi.
Wote tuliwaua lakini mzee Domo hawezekani.
Ndio maana nilikuwa nimeenda kujificha.
Ya,
Wa, sasa sikia, sikia.
Sasa kujificha vipi mradi si ungekuja toka asubuhi
mbona sielewi
Oh, check,
sasa ukijificha
wewe
check, check, check.
kama
kumaliza naye
Tulia.
Acha nikwambie, mimi acha nikwambie.
mzee Domo alitushinda lakini hawezi kutamba. Mzee Domo alishindikana.
Mimi cheki, acha nikwambie, mimi nachotaka nimkomulize babu yangu na mzee Domo.
Twende zetu, twende zetu.
Au sio?
Check. Wewe tulia tu.
Sasa acha nikwambie, ninachotaka nitumalize babu na mzee Domo.
Eh. Oh.
Umewacha wapi sasa hivi?
Wewe.
Sasa wako nyumbani, wako na mazungumzo yao hapo nyumbani.
Eh, sawa, sawa. Hiyo kumaliza haina shida. Kwa maliza haina shida. Wote tulipa ngapi wewe?
Cheki, acha cheki, kila mtu nitampatia 5K hapa.
5K.
Pekee ongeza.
5K.
Wache tuongeza mwanangu.
Cheki.
Kutoa roho mwanangu kule, kutoa roho mwanangu.
Ah, cheki. Tuwapatia 10K kila mtu hapa, tuwapatia 10K.
10K.
Ah, niwe 15, niwe 15,
Iwe 15 mwanangu,
Au sio?
niwe 15.
fanya 15.
Eh.
Au sio?
Sasa alafu hiyo pesa
Kwa 15
15K, 15K.
wewe.
15 full mwanangu.
Sijani check.
Njia ni hii moja.
Babu yako hatambi.
Ah, twende zetu, twende zetu.
Wewe,
Au sio?
Tulishindwa na mzee yule mzee Domo
ah check. Hiyo kazi kuisha hiyo.
Twende zetu,
peke yake.
Ah,
Mzee Domo hawezekani.
tumemwona
sikia, sikia, sisi tunaenda kumaliza kazi. Niyo pesa nyingine tufanya lini?
Na tunampangia huyo mzee Domo.
Cheki, wewe tulia, tumalizeni hiyo mchezo, alafu cheki pesa itatulia.
Wewe mwanangu, ukizengua najua, ukizengua najua.
Tuwamaliza
Au sio?
Ukizengua najua mwanangu.
twende zetu, so watu tuenda na sisi basi tuenda nao huko.
Ah, full.
Njia ni hii.
Ah, twende zetu.
Cheki, twende zetu.
Wewe mwanangu ukifeli
Uliza wenye uongo hapa mtaani.
Cheki huyo mzee hatambi kabisa, nakwambia
Sasa jambo wao tuweka kafara
cheki mwanangu,
mimi.
twende zetu.
mimi bora ile.
Tuliwacha hapo nyumbani.
Ndio hapo nyumbani.
Tutambia huyo anatambia nani hapa huyo?
Basi baba wako ni twende pale alafu tu.
Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Kuna panga.
Hasa na narume wachawi. Waka nakwambia cheki si hapo nyumbani.
Ingia ni ama ni?
Njia ni hiyo.
Oh, sawa.
Kuna kitu kibaya kitatokea. Kwani shida ni nini? Hii si kawaida yangu. Hata nimeanza kuota mvi. Mzee Solo yuko mashakani. Hebu ngoja niangalie.
Tutambia huyo anatambia nani hapa huyo?
Hawa vijana nawatambua, ni hapa mtaani.
Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Na huyu si mjukuu wake kabisa huyu.
Hasa na narume wachawi.
Watakuwa wanaenda wapi hawa?
Waka nakwambia cheki si hapo nyumbani.
Hawa wanaenda kwa Mzee Solo.
Njia ni hiyo.
Sasa ngoja nifanye kitu.
Tutambia huyo anatambia nani hapa huyo?
Huyu kijana anataka kunipanda kichwani na dawa yake yachemka.
Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Na Mzee Solo nishamuonya mara nyingi sana kuhusu kijana na hasikii kabisa.
Hasa na narume wachawi. Waka nakwambia cheki si hapo nyumbani.
Hapa hakuna muda wa kupoteza, lazima niende kamsaidie, maana wa vijana wamejihami.
Njia ni hiyo.
Amelala lakini maisha yake yako hatarini. Wewe Mzee Solo, Mzee Solo, wewe vipi wanalalala?
Nini wewe?
Unaona nimekujaje mimi sahi?
Ah, hii? Sasa nini?
Mimi nimekuja kikazi.
Kikasi gani sasa asubuhi hii?
Unaona nini kwenye uso wangu?
Hii? Umeshaanza kwa mzee sasa.
Sasa maisha yako yako hatarini.
Na nini?
Kijana wako ameenda ambia vijana wengine kuwa wewe ni mchawi.
Sasa unajua vipi kama mimi mchawi?
Kwani kumuona vile nilikuwa tuongea pale
Sijamuona mimi.
na kila kitu nilikueleza kuhusu kijana wako.
Kwa hiyo nifanye nini sasa?
Fanya haraka, hao vijana wanakuja sana. Mzee Solo, kuwa makini na kijana wako.
Mzee Domo.
Mara nyingi sana nishakuonya, lakini wamtetea kijana wako anataka kukua.
Na nini?
Nishakwambia mtu kafara utaki. Tazama hapa.
Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Hii? Si mjukuu wangu tena huyu.
Hasa na narume wachawi.
Kwa mjukuu wangu ataka kunipanda kichwa.
Nakwambia cheki si hapo nyumbani. Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Huyu ni mjukuu wangu huyu. Na huyu ukija naona muonaga mara nyingi sana mjukuu wangu.
Hasa na narume wachawi. Waka nakwambia cheki si hapo nyumbani.
Kwa hiyo naona atakunipanda kichwa sasa.
Utafanya haraka sasa tumkule nyama.
Cheki wazee wako hapo nyumbani nakwambia mimi.
Ati mkule nyama.
Hai?
Hasa na narume wachawi.
Da, tamuonyesha sasa.
Utafanya haraka sasa.
Da.
Nyama iko tayari. Sasa fikiria nini sasa?
Acha kaangalie nini vitu vyangu niviweke vizuri sasa.
Hapo sasa umeongea.
Sasa hii ndoto iwe inamaanisha nini? Mjukuu wangu anajua sasa. Itabidi nifuate mzee Domo anifafanulie hii ndoto sasa. Itabidi niende kwa mzee Domo, maana hii ndoto inaweza kuwa iko na maana kubwa.
Pale tumaliza
Cheki nakwambia, cheki leo babu hatoshi yule. Nakwambia.
Wewe oh, cheki mwanangu.
Nyumba.
Mimi gairi mwanangu.
Tena mazingua.
Cheki, achana naye, achana naye wewe mcheke.
Umegairi tena.
Cheki, mimi gairi siwezi ingia, namjua tayari mzee mimi.
Lakini kwenye 50K achana naye.
Hatuwezi bembeleza mtu, hatuwezi bembeleza mtu. Tuachana nao, sasa utanipa vipi?
Zetu wewe.
Utanipa vipi?
Tupatie 45.
Basi, utanipa pesa watu watatu twende zetu.
Wacheki mwanangu. Kitaka kitu chochote kibaya huko msilaumu.
Nenda yule basi.
Wasikia mwanangu.
Ni vijana, mmekuja tafuta nini hapa? Waingilia mambo yenye hawahusu. Sasa ngoja niwafundishe.
Mzee tusamee mzee. Nimekwambia hapa mahali si salama. Mzee.
Mzee Solo,
Mzee Domo.
huyu ni yule kijana mwenye nilikuwa nakwambia, na kupitia huyu kijana nguvu zako zinapatikana. Kuna bahati sana, mizimu imekubali ombi lako.
Asante.
Asante sana mkuu, asante sana Mzee Solo.
Mzee Domo.
Kufikia sahihi, mizimu imekubali.
Asante sana.
Kwa mara ya tatu nimeamua kutupa tena nguvu, lakini kwa sharti moja.
Sharti gani mkuu? Asante sana mkuu kwa kuweza kunipatia nguvu. Ninakuahidi nitazifanyia kazi.
Kufikia hapo uko na uwezo mkubwa sana, unaweza kufanya kitu chochote, lakini sasa sharti ni lile lile, mjukuu wako tunamtaka.
Asante sana mkuu. Naona ile zoezi limeshakwisha.
Tunaweza tukaenda.
Pale kwako kaka. Kaburi ya nini kaka?
Sasa mimi nilikuwa nataka unisafishe hapa. Hiyo dile nilikwambia basi ni hapo kupasafisha.
Kaka. Kwa makaburi?
Usafishe hapo kwa makaburi.
Hata hamna shida.
Bosi.
Niambie kabisa.
Umefika? Ah, sababu kuja bila taarifa.
Sio hivyo, kuna huyu kijana ni kama atafanya fanya kazi hapa ndani pia huyu.
Tuko pamoja.
Mtakuwa pamoja.
Sawa.
Lakini huyu atakuwa atasafisha pia, lakini wewe ndio unalinda.
Fresh.
Sawa sawa. Sasa utaenda muonyesha hiyo place ya kufanyia hiyo kazi. Sawa.
Tuwezeni.
Usije ukanizika ujue.
Ah, sisi kuzika, nini kuonyesha mahali sasa safisha.
Hamna. Usije ukanizika hapo, oh, Chuga hatumuoni Chuga.
Sababu mtani hapo sasa kusafisha.
Usije ukanizika ukasema oh, Chuga hatumuoni, Chuga alienda wapi?
Ah, usiwaze hapa.
Sasa hapa ndo nasafisha sasa.
Huku huku.
Mzee Domo, mbona unapenda kunifuatilia?
Wewe kijana, hakuna muda wa kujibizana.
Chuga. Sasa hata ameenda wapi? Wewe Chuga. Nikia kazi akatoka kazi. Sasa nilikuwa sema kazi tayari Chuga. Wewe Chuga. Chuga.
Ah, vipi kichaa? Wali.
Chuga nini mbaya sasa? Ona mbio mbio hivi.
Mazeni kwa masehemu pale, lakini cheki mzee Domo amenitokea tena mazee mimi.
Wewe.
Mzee Domo amenitokea tena nakwambia mimi.
Huyu mzee Domo vipi huyu?
Hivyo hivyo unavyofikiria wewe ndio hivyo.
Wewe adanganya.
Maisha yangu sasa yako hatarini nakwambia.
Ulikuwa umetoka wapi kwani? Maskani wapi huko?
Nilikuwa naelekea hapo masehemu hapo nilipo kazi na jamaa mwingine hapo rafiki yangu hapo. Sasa nilipokuwa nafanya fanya kazi yule Shukrani.
Rafiki yako yupi? Shukrani.
Shukrani alikuwa amenipatia kazi kadi vile nilikuwa nafanya fanya, mzee Domo akanitokea makaburini.
Akakupatia kazi wewe? Makaburini.
Nakwambia sasa maisha yangu yako hatarini.
Sasa utafanya nini?
Karibu kaka. Nzuri za kwako. Endelea vizuri. Karibu. Karibu keti. Karibu sana kaka. Jisikie uko nyumbani maana ulipeza kitambo sana. Sasa unaonekana mgeni mgeni. So karibu sana kakaangu.
Asante kwa kunikaribisha upya tena.
Karibu.
Vipi blood, mbona kule makaburini hapo sasa ulikimbia?
Ni hivi mwanangu, nilipokuwa nafanya fanya ile kazi pale. Sasa kadri venye nilikuwa nafanya fanya ile kazi, ghafla tu mzee Domo akanitokea pale, shakuta. Sasa sikuweza kufanya ile kazi kwa sababu mzee Domo ashanitokea, ikabidi nikimbie sasa. Sasa unaona pale nilipokimbia ndo sasa unaona umekuja ukaja unaona siko pale.
Sorry sorry, toka taarifa tayari wewe.
Ah, wewe vipi?
Sorry.
Ah, naona mnadanganyana kweli.
Ah, tudanganyani bro.
Ya kidogo. Eh, kaka.
Oh.
Niko na mazungumzo na wewe.
Hata mna shida, chuga kama chuga.
Dakika mbili.
Dakika mbili.
Unarudi sasa hivi.
Hapa hapa tu tusiende mbali, hapa hapa.
Hapa pale kidogo basi.
Hapa hapa. Ah, mna shida.
Mimi na wewe sasa wengine wasikie.
Ah, wewe ongea tu.
Yule jamaa pale mgeni, yule jamaa yule mwenye maketi nyota pale.
Huyu jamaa ni kiti.
Huyo sasa kule muonekano wake pia mimi ndo mara ya kwanza yangu kumuona hapa. Sikusuasua. Acha sasa nitengeneze dili ya pesa sasa. Kuna mtu alimuulizia boss lady fulani hivi. Nikafanya mpango wa pesa.
Sasa ukipanga mpango wa pesa uwe kidogo.
Sawa. Kwa hiyo pia unataka nikukatie pesa?
Unikatia sawa tu.
Sawa, hapa ni mpango wa hela. No no.
No. Wewe tukale bata.
Sasa sawa, hiyo ni siri yako. Cheki, usimwambie mtu mwingine.
Iwe siri yangu na iwe siri yako. Tukale bata.
Usimwambie kitu chochote yule.
Bye.
Sawa. Cheki, takucheki basi.
Haya, oh, hata hamna shida.
Jamaa zangu poa basi, naenda mimi.
Ah, jamaa zao mshamuona yule.
Ule Ashari danganya nini hapa?
Haya. Ah, nenda. Tuna mpango wa kula bata. Haya. Sasa ule mpango sasa ni ule ule.
Ule namcheki bosi basi.
Boss. Bosi huyu Shukrani.
Ulimuona? Ulimuona juzi?
Kuna watu wananichezea akili, sio?
Sasa mbona hajafika huyu? Nilikuwa nimemtaarifu. Nilikuwa kuna kikao.
Una nini?
Vizuri sana.
Mbona kikao cha ghafla?
Nimekuita kikao. Kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani hicho? Umeamua ama
Kuna kijana fulani mwenye ameingia hapa leo kijijini. Na huyo kijana anaonekana kuna nguvu. Kwa hiyo itabidi niongeze nguvu.
si nguvu nikupatie?
Lakini kijana penye nimemuona yuko na nguvu nyingi sana.
Kijana gani huyo? Mbona simjui mimi?
Huyo kijana sijui nakaa wapi, lakini nimekuta hapa kijijini. Na anaonekana ni mgeni.
Cha kufanya umfuatilie, ukijua anaishi wapi njoo ni taarifa, na mimi nitajua kama namalizana naye vipi.
Sawa sawa, nitafuatilia alafu nitakuregeshea mregesho.
Vizuri sana mzee Solo.
Sawa sawa mzee Domo.
Dada, inaonekana kuna mtu ananifuatilia. Kuna mtu ananifuatilia.
Ina maana huyu mtu sio wa kawaida. Hata mlango haujafunguka. Huyu mtu ameonyesha hatari. Huyu boss lady huyu. Hey, kazi zake yani za mshahara mnono, lakini huyu mtu si mimi kaka. Kaka nisamehe mimi.
Mbona nifuatilia fuatilia?
Si mimi kaka. Kuna mtu alinituma. Dada mwingine hivi mnono mnono. Nisamehe, nimekosea mimi.
Haya, ondoka na wacha kunifuatilia fuatilia.
Niende huko ama niende huko?
Ondoka. Amesema dada mzito mzito. Oh.
Oh, kaka Shukurani umetulia tu yani hapa.
Kabisa. Vipi lakini?
Shwari tu.
Fresh. Mbona juzi mimi nilienda na jioni, lakini mbona kazi nimekupa na haukufanya kitu chochote?
Eh? Kaka we. Sasa nimpatie ile kazi sasa. Sasa alipokuwa nafanya fanya, mzee Domo akanitokea.
Mzee Domo.
Pale kuna masiara.
Mzee Domo yupi huyo?
Mzee Domo huyu huyu rafiki ya babu wangu.
Oh, yule mwenye namjua.
Mzee Domo yule namjua wewe.
Na mpe story.
Sasa alipokuwa nafanya fanya nafanya fanya. Sasa ghafla tu mzee Domo akanitokea. Pale kwenye ile kaburi la nani huyu kijana wetu huyu msela msela huyu.
Oh, huyu Saidi.
Ehe.
Oh.
Sasa alipokuwa amenitokea sasa. Sasa nipo nilivyokuambia sasa.
We, wacha masiara wewe.
Nakwambia alinitandika.
Wajua mimi napenda sana kukupa kazi. Najua kabisa hiyo sio mara yangu ya kwanza kukupa kazi wewe. Na unafanya kazi yangu vizuri kabisa.
Sana.
Unaona sasa? Sasa mimi nakuamini kufanya kazi, kumbe wewe mwenyewe tayari hakuna kitu chochote unachofanya kabisa yani.
Cheti hakuna kitu kaka. Ninachokwambia ni ukweli.
We, kaka, chenye unasema ni kweli au ni masiara?
Nakwambia ninachokwambia hapa ni ukweli.
Ukafanyaje?
Ilikuwa tu bado kidogo nitoe macho.
My friend. Sasa ile kazi vipi itakuwaje kwaje? Na yule mlinzi je, alikuona ama ni vipi vipi?
Yule mlinzi wakati alikuwa amenipatia kazi sasa. Akasema acha nijisaidie. Sasa alipokuwa alikuwa anajisaidia, mzee Domo huyu tayari sasa. Pale tulipomstiri yule kijana wetu akanitokea pale pale.
Oh, basi inaonekana mzee Domo anakijua kile kifo cha yule Saidi.
Amenipa onyo kali sana. Mzee Domo anakijua kile kifo cha Saidi.
Niwe hivyo.
Hivyo hivyo. Mzee. Sasa inaonekana yule mlinzi wako pale anapata tabu sana.
Lakini cha kushangaza ni kwamba yule mlinzi bado hajanipa habari kama hiyo.
Sasa inaonekana mimi kuingia kwangu pale ndio ilikuwa sasa masiara ya shamba.
Wewe ama wewe uko na kisa wewe. Uko na kisa wewe.
Mimi
Sawa. Wacha nitatafuta mtu mwingine tujue kama chenye unasema ni kweli au la.
Ninachokwambia mimi ni ukweli.
Sawa, kama ni kweli, lakini wacha mimi nitatafuta mwingine mwenye aje anipe hiyo habari kama itakuwa vipi vipi. Sawa sawa.
We.
Sasa nilinganishe wewe na yeye kama ni nani mkweli.
Sasa kaka, ile pesa ulikuwa unataka kunipa ile ndio na haja nayo sana.
Sasa hapo kwenye umefika.
Ehe.
Mimi ngoji, siwezi nikakupa pesa. Siwezi nikakupa pesa.
Ah, kaka, nyumbani hakuna namna.
Namna gani wewe?
Yaani mambo ya fudi hakuna.
Check. Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Ehe.
Wewe nenda alafu jioni nitakufuata nyumbani.
Sasa unaona kwa nini nakwambia hivi? Ni kwa sababu jana tumbo langu hili yani.
Sasa mbona jana hukufika?
Jana kulikuwa na msosoro kidogo, mimi pamoja na babu yangu. Kulikuwa na maongezi kibao yani. Ndio maana sikuweza kufikia.
Sawa, hakuna shida.
Haya. Tutakutana.
Hapo.
Haya.